Tafiti zinaonyesha kwamba uboreshaji wa talanta kupitia kwa michezo na utangamano ni mojawapo ya njia mwafaka ya kuwaepusha vijana kutokana na visa vya matumizi ya madawa za kulevya pamoja na mimba za mapema. Daniel Ndebede kutoka Kisumu anaangazia njia za michezo na talanta kama njia ya kudhibiti utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana na hatua kubwa zilizopiga na mfumo huo.
Tafiti hii, washikadau mbalimbali kwa ushirikiano na idara ya polisi pamoja na serikali ya kaunti wamekita kambi kaunti ndogo ya Muhoroni, Kisumu, kuelimisha wazazi pamoja na vijana jinsi ya kukabiliana na changamoto hizi vikiwemo visa vya ubakaji. Joseph Ojuki, mratibu wa eneo la Nyanza na Magharibi mwa Kenya kutoka shirika la Organization of Africa Youth, anasema kuwa kuna umuhimu wa jamii kuwajibika kuwalinda vijana, haswa mtoto wa kike katika msimu huu.
That I want to tell to the community is one, let us protect our people. Let us protect our young girls and boys so that they're able to achieve their full potential within the community. So one thing that you find that is really, you find that these girls, the schools where they go to, even the boys during the morning hours, the wee hours of the morning, you find that there's a lot of insecurity. You find that just recently there was a girl that was raped within this area when she was up going to school in the morning.
Bernard Kigen kutoka shirika la National Council for Population and Development anawiana na usemi wa Samson Wambisa kutoka shirika la NACADA wakisema kuwa kundi hili la vijana huwa limetengwa mno, haswa kuelimishwa kuhusu madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya.
This is a group of population that are rarely being talked to in most cases because, for example, the issue of sexual education is not being addressed in school. So we, together with the organization that is Organization of African Youth, they have been able to organize this meeting together with partners so that we can be able to reach to the young generation, that is the adolescent, that is both the boys and the girls.
John Msungundolo, msimamizi wa kituo cha polisi Muhoroni, alielekeza ombi lake kwa wazazi akisema kuwa ni vyema wakumbatie vijana kwa kuwapa wosia na mwongozo kwa elimu, kwani ndio nguzo ya maisha.
As a security team, we do handle cases that affect the youth. And we have sexual offenses, domestic violence is there. We do handle them. We have children who are in need of care and protection, and we do look for a safety place for them. So if there is any youth outside there who is suffering, and there is anybody who knows that youth, it's better to bring the case up so that can be helped. Because every youth has a potential in life. And without our youth, there is no future. And the future is not in the future, but the future is within us and the future is now. So it's better for to bring up this generation to help to come up through guiding and counseling and other matters and issues that can help them.
The day today for us is meant to reach out to young people, particularly the adolescent, with public education and awareness creation on the impact of alcohol and drugs. You realize this is the formative stage, and at this particular stage, young people tend to be so much persuaded by myths around alcohol and drugs. They believe that there's no fun without alcohol and drugs. They believe that when they engage in certain drugs, then chances are very high that their performance will be enhanced.
Ni kupitia kwa hafla kama hizi za michezo ambazo serikali hali kadhalika mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuja pamoja kuwajibika kuwaelimisha vijana kuhusiana na madawa ya kulevya, hali kadhalika mimba za mapema. Daniel Dembede, LookUpTV, kaunti ya Kisumu.